البيت يا حسين من زغر وشاف الراس ثانيك نادي.
Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema. Hii riwaya imepokelewa na Fatima Zahra. Anasemaje? Inna fil jum'a saa, hakika katika Ijumaa kuna wakati la yuwafiquha rajulun muslim yasalu Allah azza wa jalla fiha khairan illa a'ta, kwamba ule wakati maalum hawezi akaafikiana au akausadifu ule wakati muislamu yoyote yule na akaomba jambo la kheri ndani ya wakati ule, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia lile jambo ambalo ameliomba. Qalat, akasema faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayatu saatu hiya, ni wakati upi huo ewe mtume wa Mwenyezi Mungu ambayo ukiomba ile jambo lako lazima ukidhiwe, lazima upewe? Qal, akasema idha tadalla nisfu aini shamsi lilghurub, pale inapokaribia, inapobakia muda mchache tu kidogo, kama dakika 20, dakika 10 jua lizame katika siku ya Ijumaa, ule wakati umebakia kidogo ili jua liweze kuzama. Na tumehusiwa na ni suna vile vile kusoma dua usamat katika ule wakati, yani ule wakati umebakia kidogo liweze kuzama jua, basi simama naomba jambo lolote la kheri. Hujaomba ile jambo la kheri isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia katika ule wakati mfupi kabla ya kuzama kwa jua. Kisha qala fakanat, akasema fakanat Fatimatu Zahra alayha salam taqulu lighulamiha. Aliposikia namna hiyo, Fatimatu Zahra alayha salam alikuwa anasema kumwambia kijana wake ambaye alikuwa anaishi naye katika nyumbani kwake, is'ad ala dharab, panda juu ya dari, fa idha ra'aita nisfa aini shamsi tadla lilghurubi fa'alimni hatta ad'u, panda juu ya dari na angalia kwamba ikibakia jua muda kidogo liweze kuzama, basi niambie mimi ili niweze kuomba. Hii ndio wakati maalum ambao Fatima Zahra alayha salam ameupokea au amepokea hii riwaya kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
بالراس ثانية ناديك ليش تأخر عباس، ريته يمي يجلي همي وانا عمي ليش تأخر عباس.